Swala la kufungiwa kwa video ya Mtasubiri Sana ya kwake Diamond Platnumz alomshirikisha ZUCHU ni miongoni mwa majambo ambayo yanazungumzwa sana kwenye platform ya Instagram, huku kila mmoja akikaa katika upande wake, wengine wakisema kwamba TCRA na BASATA walichokifanya si haki, kwa maana hakuna kibaya ambacho kimefanyika, lakini kuna wengine wanasema kwamba kweli walichokisema TCRA na BASATA kwamba ni kama kumeleta ukakasi kwenye baadhi ya madhehebu, hilo swala lipo sahihi kabisa. Tumemwona msanii wa kazi ameweza kulizungumzia hilo na kudefend ama kukaa upande wa Diamond Platnumz pamoja na ZUCHU kwa kusema kwamba kilichofanyika hakuna ubaya wowote, ila ni ubunifu tu ambao ulitumika pale. Sasa wakati tunasubiria kupata neno lolote kwa wawili hao ambao walishirikiana katika hiyo project, ZUCHU alikuja akazungumza ya kwake, akaandika barua ndefu akaposti mara mbili barua ndefu akizungumzia hilo swala. Sasa watu wakaanza kujiuliza vipi kwa upande wa Diamond Platnumz atazungumza kitu chochote, na kuna wengine wakaanza kusema kwamba kila ambacho alikiposti ZUCHU huenda si akili yake, yani ni kwamba labda aliandika Diamond Platnumz ama uongozi wa WCB Record Label na wakampa ZUCHU, then alichokifanyia ZUCHU ni kupaste tu kwenye platform yake ya Instagram. Sasa kupitia post yake ya kwanza kabisa ZUCHU, ambapo aliweza kuandika barua kuelezea hilo swala, Diamond Platnumz amekuja na akacomment. Diamond amecomment kwa kuandika, najiuliza kuna baya lolote limefanyika kwenye hiyo sini? Mlivaa vimini? Hapana. Mlitweke ama mlimba matusi humo kanisani? Hapana. Mlivuta sigara au bangi humo? Hapana. Mlikisi ama kunywa pombe humo? Hapana. Simu iliita ulipokea ndani? Hapana. Je, kushuti kanisani ni sisi wa kwanza? Hapana. Kuna wengine walishuti video za movie, tena wao walifanya kwa kulidhalilisha kabisa kanisa. Nyimbo zao zilifungwa? Hapana. Halafu kesho utaniuliza kwa nini nilikataa kushiriki tuzo za BASATA. Nchi ya wenyewe hizo, kikubwa Mungu na mashabiki wanatupenda, hii inatosha. Tuendelee kuliwakilisha taifa lao lenye bendera inayopeperukia Ethiopia, insha Allah Tanzania. Sasa kwa wale ambao walikuwa wakisubiria neno lolote ama kitu chochote ambacho amini kwa Diamond Platnumz mara baada ya ZUCHU kuandika barua zake mara mbili, hii hapa comment dhahiri, hii hapa comment ameweza kuzungumza ama ameweza kutoa neno Diamond kupitia kwa kile ambacho kimeendelea kwa swala la video yake ya Mtasubiri Sana kufungiwa na TCRA na BASATA kwa kusema kwamba ama kwa sababu ya kusema kwamba kumezua ukakasi kwa baadhi ya madhehebu. Wewe mwanafamilia wa Rick Media, tuandikie hapo kwenye uwanja wa comment kwa hiki ambacho ameweza kukicomment Diamond Platnumz. Of course hii ni E-Trending ya Rick Media. Mimi naitwa Charming Charles. Endelea kukaa karibu na platform zetu ili tuweze kukujuza kwa kile ambacho kitazidi kuendelea kupitia ile ambalo linazidi kuendelea la kufungiwa kwa wimbo ama video ya Mtasubiri ya kwake Diamond Platnumz aliyomshirikisha ZUCHU.